Vipi mzee?
Mjukuu vipi, kwema?
Kwema, tuko vizuri.
Bana, tuko vizuri, hofu kwako.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu Mayele ameonyesha makucha.
Bwana, mjadala umeusikia hapa Abisai Steven Junior kuhusiana na sakata la Fiston Kalala Mayele. Kwako unasimama katika engo ipi haswa?
Kwanza nataka niwaonyeshe ukubwa wa sakata la Mayele. Niwaonyeshe hili sakata ni kubwa kiasi gani, na hakuna mtu ambaye angeomba kuwa Engineer Hersi kwa muda huu, kwa sababu muda ambao Yanga wanao kuelekea msimu ujao is very limited.
Okay.
Tarehe 10 ni Jumatatu, hii timu inataraji kuingia kambini, kambi ambayo wachezaji huenda wasikamilike kwa wakati kuingia, ikiwemo Mayele mwenyewe. Lakini pia tarehe 9 mwezi wa 8 itaanza michezo ya ngao ya jamii kule Mkwakwani Tanga. Halafu tarehe 18 mwezi wa 8, siku 9 tu baada ya ile michezo, michuano ya CAF ya kuwania kufuzu itaanza mpaka Septemba 30. Kwa hiyo hiyo ratiba inaonyesha Yanga hana muda wa kupoteza kabisa. Anahitaji kambi ambayo ina concentration moja tu ya kuwaza malengo ambayo wanayo. Sasa nimesema hakuna mtu ambaye anatamani kuwa Engineer Hersi kwa sasa hivi, kwa sababu mchezaji aliyekuwa anachangia ubora wa Yanga kwa asilimia kubwa, Fiston Mayele, ambaye kwenye ligi alikuwa na wastani wa kufunga magoli kwa asilimia 33, magoli ya Yanga nzima, yupo kwenye wakati mgumu wa kutaka kuondoka na timu, kuondoka kwenye timu. Mchezaji ambaye alikuwa top scorer kwenye michuano ya CAF Confederation amekuwa lulu barani Afrika. Leo hii Engineer Hersi kila akijaribu kutulia, anaona Esperance de Tunis kichwani, anaona Pyramids, anawaza Zamalek, wana hela nyingi mara mbili ya Yanga, wanaweza kumpa Mayele mshahara wowote. Sasa katika kuonyesha hili swala ni kubwa na si swala dogo, Mayele ameshazungumza na Yanga mwenyewe, amekiri kwenye sauti iliyocheza, ameshazungumza na timu, ana imani Jumapili watamalizana, hatima itatoka, lakini tayari ameshakataa milioni 34, fedha ambazo alikuwa analipwa mara mbili mshahara alikuwa analipwa awali. Kwa hiyo ni tatizo kubwa kwelikweli ambalo linaumiza kichwa Yanga, kwa sababu muda wa kuanzia sasa kuelekea michezo ya kuanza ushindani ni mdogo, almost mwezi mmoja kamili, wiki 4. Yanga inabidi ifanye maamuzi hapo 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 hapo, ipate hela kama ni mafungo au ni kwa namna gani, hapo hapo ingie tena sokoni kusajili striker mwingine. Kinyume na hapo, wakichelewa kufanya live deal wanaweza kaanguka kwenye pressure kutafuta tu striker ili wazibe nafasi, alafu aanze msimu. Sasa hivi wana Musonda, lakini Musonda alikuwa anamhitaji zaidi Mayele ili aendelee kuingia kwenye timu bila pressure. What if leo bora aonesha Musonda akiambiwa yeye awe striker namba 1, atateswa na kivuli cha Mayele. Watu wanataka kumuona anafunga day in day out kama consistency ya Mayele, wanataka kumuona anawatetemesha, kitu ambacho huenda akicheza striker na mwalimu mpya, huenda kuna mbinu mpya ya kustruggle, hakuna anayejua hiyo kwa 100%. Kwa hiyo kwa shape kubaki kama ilivyo, Yanga inamhitaji Mayele zaidi kuliko hizo bilioni ambazo watu tunazisikia kwamba ataenda timu fulani timu fulani. Kuhusu kumreplace Afrika, wakati Mayele amesajiliwa kwenda Yanga misimu miwili iliyopita, hayupo hata mtu mmoja ambaye alijua kwamba huyu jamaa anaweza akafika hapa alipofika. Inawezekana labda alikuwa kocha Ibenge mwenyewe. Wengi walijua utakuwa ngoja tuone ule usajili wa ngoja tuone, unajua ule ngoja tuone, ngoja tuone. Sasa ngoja tuone umelipa, Mayele kawa mkubwa. Kwa hoja hii unaweza tena ukawaamini Yanga kwamba wanaweza wakafanya usajili mwingine wa mchezaji mwingine, anaweza sio Mayele ndani ya muda mfupi, akaendelea kukaa akachaji baadaye, au hata ikagoma, wakahitaji dirisha lingine kumpata Mayele.
Okay.
Ila hakuna kitu kigumu sasa hivi kama kumreplace Mayele Yanga. Kitu ni kigumu sana sana.
Hatima yake ni nini Abisai? Yes.
Imagine Yanga waliamua kujibutua. Wakasema milioni ngapi hizo? Sisi tutatoa milioni 34. Wewe umesikia wapi mshahara mara mwisho mtu kwa milioni 34 Tanzania hii? Yanga walithubutu kwa sababu wanaona nguvu ya Mayele, the way muunganiko ulivyo, wanapocheza, wanaposaidia timu. Alafu sasa hizi gharama ya kwenda sokoni Chegambo, alafu Yanga tayari ipo kwenye level fulani ya mafanikio ambayo haihitaji pressure. Mayele mfano akitoka,
Yes.
wakashindwa kupata mbadala, hiyo ni hofu sasa. Kwa upande mwingine wanawaza viongozi, in case akishindwa kupata mbadala, mashabiki watawarudi, kwa nini mlimuuza Mayele na nyinyi mnajiona mna hela, sasa mngembakisha. Zile kelele zinaweza zikawa frustrate Yanga akapoteza focus kwa ajili ya kuanza kujilaumu wenyewe. Lakini kuna mfano mzuri tuliona kwa Simba hapa Alitoka Luis Miquissone, Simba wakasema kuna Kahata, kuna Morrison, kuna nani, Simba timu kubwa. Haya, akatoka Chama, oh unajua kuna yule. Haya, kila kitu kikaharibika from there. Bilioni wameziona chungu zile, sana sana wamezitumia kusaidia wachezaji wengi, wakashindwa kupata replacement mpaka akaja Chama mwenyewe, sijui unaona. Kwa hiyo mimi wakati mnachambua nimewasikiliza kwa makini sana, lakini leo hii hapo mlipo studio, kila mtu nikimpa kichwa cha Hersi aamue swala Mayele, kila mtu atatetemeka, kwa sababu ni swala ambalo limeshika mafanikio ya Yanga kabisa kwenye moyo.
Yes.
Kwa hiyo Yanga wataamua nini, wanajua wao. Mayele ameshakataa milioni 34, anasema angalau zifike 40. Umeona, kama Yanga wanaweza kumlipa sasa kwa mafungu, hapa ndio itakuwa heshima ya tajiri. Tajiri anaweza akasema okay, club mtoe asilimia kadhaa, mimi nitatoa kadhaa ili huyu mtu abaki. Hakuna kitu kitakuwa kizuri kwenye kambi ya Yanga na focus moja kama wakisikia bwana boom, Mayele amebaki, boom, kwenye training session atakuwepo, boom, kuelekea msimu ujao kila kitu kama kimetulia. Watu wanaweza kasahau kwanza kuhusu Nabi kwa sababu tayari ana kocha mpya. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nataka nionyeshe ukubwa wa maamuzi ya Mayele ambayo Yanga wanahitaji kuyafanya sasa hivi.
Yes.
It's a very important step ambayo wapo.
Kuna Abisai.
Kama wanaweza kupata replace, nimemsikia Samuel Rashid anasema kwamba wachezaji wa kimataifa wako wengi, ni uwanda mpana wa timu ikiwa na hela kusajili.
Yes.
Lakini kwa sasa hivi Yanga watakuwa na kibunda, huenda watapata jeuri, watasema nani anatakiwa hela, muda mdogo bwana, tumsajili huyo. It's a risk fulani hivi. Kwa hiyo mimi nataka nisubiri kuona maamuzi Yanga atakapokuwa hiyo Jumapili ambayo Mayele amesema, maana timu saizi usiku kwa njiani inarejea.
Yeah.
Wakipumzika itakuwa kesho Ijumaa 7:07, Jumamosi, Jumapili watarudi tena mezani. Mayele ametoa msimamo milioni 34 kaipiga chini, ambayo kwa mwaka angekuwa anapata milioni 408, kaona bado ndogo. Sasa na yeye ukimsikiliza, maana yake timu zimemfuata wakala, zimemtamanisha donge kwamba huyo mchezaji wenu akija kwetu tutampa 1 2 3. Ndio maana anajeuri ya kukataa milioni 34.
Sawa.
Huenda amewaza huko Miquissone ana 70 na kitu, kaona na mimi basi naweza nikafika 60.
Oh, yes.
Maana ukataa milioni 34, ukikaa ugenini unalipia kibali, hostel ya bure, kodi kiasi kidogo, ni hela nyingi sana kwa mchezaji wa kimataifa kwa level ambayo Mayele aliingia nayo Yanga. Kwa hiyo mimi nadhani ni maamuzi magumu Yanga anahitaji kufanya, na msimu wao unaweza ukatoa taswira mpya yako ni kupitia maamuzi ya Mayele.
Sawa, shukrani.